Je, ni bati la urefu gani linahitajika kwenye nyumba yako? Kutokana na uhaba wa vitendea kazi ikiwemo kamera, hii inakuwa inapunguza ubora wa masomo kama haya. Masomo muhimu kama hili ilikuwa muhimu zaidi mtu tunashuti moja kwa moja tunapokuwa eneo la kazi, kisha tunatoa maelekezo hapo, ikiwa kila tunachokizungumza unakiona. Kwa sababu ya kukosekana kwa vitendea kazi, basi kuwa makini tu kufuatilia kwa maneno na sauti. Ninachokifundisha leo, je, ni bati la urefu gani linahitajika kwenye nyumba yako? Ili upate urefu wa bati unahitaji kujua yafuatayo: 1. Upana wa nyumba. 2. Slope, ile nyuzi au kimo cha paa, wengi tumezoea kuita king post. Tuseme unahitaji kutumia slope kwa sababu ipo kwenye ramani ya nyumba yako. Tuseme slope ya paa lako ni nyuzi 30. Upana wa nyumba yako ni mita 8. Kwa kutumia slope na upana wa nyumba tunaweza kutafuta kimo cha paa na urefu wa kenchi ambapo bati litalala. Kanuni ya kutafuta kimo cha paa. Kimo cha paa sawasawa na nyuzi 30 mara nusu ya upana wa nyumba. Kimo cha paa ni 0.5774 mara 4 sawasawa na 2.3096 mita. Tuseme kimo cha paa ni 2.31 mita. Kanuni ya kutafuta urefu wa sehemu ambapo bati litalala. Kenchi ya juu. Kenchi ya juu nusu ya upana wa nyumba nyuzi 90. Kenchi ya juu 4 unaigawa kwa 0.866 sawasawa na 4.6189. Tuseme kenchi ya juu ni mita 4.62. Kipimo hiki ni kutoka kwenye ncha ya juu ya paa hadi kwenye ukuta. Ili tupate urefu unaotakiwa wa kenchi ya juu, inabidi tuongeze upenyu, ile sehemu ya paa inayoning'inia kutoka kwenye ukuta kwenda nje. Tuseme upenyu ni milimita 600 sawasawa na mita 0.6. Hivyo urefu wa kenchi ya juu sawasawa na mita 4.62 na jumlisha mita 0.6 sawasawa na mita 5.12. Kama unaenda kiwandani kuweka oda, ongeza milimita 100 ambayo ni sawa na sentimita 10 ya kuvuka fascia board. Hivyo bati litakuwa na urefu wa mita 5.22. Kama utatumia mabati ya kuunga, yani yasiyo yale ya moja kwa moja, basi inabidi tuone katika kimo hicho tunahitaji mabati ya size gani. Tuseme tunaweka bati la mita 3. Ukichukua mita 5.22 toa mita 3, upana unaobaki pale ni mita 2.22. Tunahitaji na bati la futi 8 ili ule urefu unaobaki utumike kwenye overlap. Overlap ni pale tunapounganishia kati ya bati na bati, baina ya bati na bati, ambayo itakuwa ni sentimita 16. Hivyo kwenye nyumba yenye upana wa mita 8 na yenye slopu ya nyuzi 30, paa linahitajika kuwa na bati la mita 3 na mita 2.5. Mita 2.5 ndio hiyo futi 8. Ili bati lianzie juu liovalapu sentimita 10.
Haya mahesabu na mengine yote ya vifaa vya ujenzi wa nyumba utapata hapa kwa Mjenzi wa Nyumba. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, subscribe YouTube ya Mjenzi wa Nyumba. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza.